Kwa hiyo leo tutakuwa na prayer point moja. Leo tutakuwa na prayer point moja ambayo prayer point yetu ni tutaomba Mungu atupe kuongezeka. Mungu atupe kuongezeka. Mungu atupe kuongezeka na kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Mungu atupe kuongezeka na kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Leo tutaomba Mungu atupe kuongezeka. Mungu atupe kuongezeka. Mungu atupe kuongezeka na kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuongezeka na tunahitaji kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Tunahitaji kuongezeka na tunahitaji kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuongezeka na kuzidi sana kiuchumi. Kwa kwenye eneo la uchumi tunahitaji tuongezeke. Kwenye eneo la uchumi tunahitaji tuongezeke, tukue, tukue, tukue na kukua na kukua na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuzidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi. Kwa hiyo usikubali kukaa katika level hiyo hiyo uliopo miaka yote. Uchumi wako uko vile vile toka mwaka 2000 uko vile vile, toka 2010 uko vile vile, 2015 uko vile vile, 2019 uko vile vile, 2020 uko vile vile, 2021 uko vile vile. Usikubali hata kidogo. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda mbele za Bwana na kuomba na kumwambia Bwana Yesu, nipeleke viwango vingine. Bwana Yesu, nikapate kuongezeka kiuchumi, nikapate kuongezeka kiuchumi. Kama biashara yako mtaji wake ni milioni 5, ukapate kuongezeka ufike milioni 15, ukapate kuongezeka ufike milioni 16, 17, milioni 20, 30, 40, 50. Mtaji wako ukapate kuongezeka, biashara yako ikapate kuongezeka, Mungu akapate kukuongeza, ukapate kuongezeka na kuzidi sana. Ukapate kuongezeka na kuzidi sana. Kwa hiyo omba Bwana Yesu sasa tunapoenda kuomba pamoja, uombe ukapate kuongezeka. Uombe ukapate kuongezeka katika kila eneo la maisha yako. Uombe ukapate kuongezeka katika kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo utaomba uongezeke kiuchumi. Utaomba uongezeke kielimu. Kielimu pia omba Mungu afungue mlango ukapate kuongezeka. Una certificate, Mungu afungue mlango ukapate diploma. Una diploma, Mungu afungue mlango ukapata your degree. Una degree, una first degree or bachelor degree, Mungu akufungulie mlango ukapata the second degree, masters. Akafungulie mlango ukapata degree nyingine ya tatu, PhD. Akufungulie ukapata degree ya nne ya doctorate na kadhalika. Kwa hiyo omba Mungu sasa akufungulie mlango. Omba Mungu akufungulie mlango ukapate kuongezeka, ukapate kuzidi sana, ukapate kuzidi sana kwenye eneo la ndoa yako, ukapate kuongezeka na kuzidi sana kwenye biashara yako, ukapate kuongezeka na kuzidi sana katika maisha yako ya rohoni, ukapate kuongezeka na kuzidi sana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6, angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni Musa aliandika kitabu hiki. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 6. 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 Biblia inasema hivi, ngoja nitasoma hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Biblia inasema hivi, anasema sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda ukapate kufanikiwa. Alikuwa anaongelea, anasema ukaangalie kuzitenda, maana yake ukaangalie kuzitenda amri zake, ukaangalie kuzitenda maagizo yake, maana yake ukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake. Ndicho anachosema sasa, anamwambia Israeli, Yakobo ambaye ni Israeli sasa, ambaye hao ndio wana wa Israeli wote unaowaona wewe walitoka kwenye kizazi chake, ni watoto 12 ambao walizaa na Israeli ikatokea hapa, kwa tuna makabila 12. Okay, Biblia inasema hivi, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda nini maagizo yake, amri zake na kadhalika, upate kufanikiwa. Kwa maana yake anasema ukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake, upate kufanikiwa. Anaendelea kusema mpate kuongezeka sana. Tazama neno hilo. Kwa hiyo tunaona siri ya kuongezeka ni kutenda sawa sawa na neno lake. Kuongezeka maana yake ni kuangalia amri zake. Maana yake sio kuangalia tu, kuzitazama tu, bali na kuzitenda amri zake. Sio kuangalia tu neno lake na kulala nalo kwenye godoro lako na kadhalika, na kutembea nalo barabara, no. Au na kutembea nalo kwenye mkoba wako, no. Lakini anasema ukaangalie, maana yake ukalisome hilo neno lako, neno la Bwana, na ukatende sawa sawa na neno lake. Kwa Hiyo ukaangalie hilo neno lake na ukatende sawasawa na neno lake. Anaendelea kusema, anasema upate kufanikiwa. Kwa maana yake ukishaliangalia neno lake na ukatenda sawasawa na neno lake, ndipo utakapopata kufanikiwa. Kwa cha kwanza utapata kufanikiwa, lakini cha pili anaendelea kusema mpate kuongezeka sana. Kwa hiyo kabla ya kuongezeka utafanikiwa sana. Alafu ukishafanikiwa sana utaongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3, kwamba sikiliza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda, ukapate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wako, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo unaweza kuona sasa shauku ya Bwana ni sisi kuongezeka. Shauku ya Bwana ni sisi kufanikiwa. Unaweza kuuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Tazama, ndicho Mungu anachotaka sasa. Mungu anataka sisi tufanikiwe. Mungu anataka sisi tuongezeke sana, kama Bwana alivyoweka agano, alivyoahidi na watoto wake wakina Ibrahim na wengine, kwamba tutakapolishika neno lake, tutakapotenda sawa sana neno lake, tutafanikiwa sana na tutaongezeka sana, kama Bwana alivyoahidi hapo awali, kama Bwana alivyoahidi hapo awali, alivyoahidi baba zetu na kadhalika. Kwa hiyo na sisi siku ya leo tutaomba prayer point ya, tumesema ni prayer point moja, lakini ina vipengele kadhaa. Tumesema tunaomba Mungu atusaidie tukapate kuongezeka na kuzidi sana katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo prayer point moja ambayo ina vipengele kadhaa. Kwa kipengele cha kwanza tutaomba Mungu, tutamuomba Mungu tukapate kuongezeka kiroho. Tutaomba Mungu tukapate kuongezeka kiroho. Tutaomba Mungu tukapate kuongezeka kiroho. Ukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Biblia inasema hivi. Anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Yule mtoto Yohana alikaa jangwani kwa muda mrefu akiutafuta uso wa Bwana kabla ya kutokea kwake katika Israeli, kabla hajatokea hadharani kwenye public, alikaa huko jangwani akiutafuta uso wa Bwana. Lakini Biblia inasema huko akaongezeka nguvu rohoni. Tumeiona katika hiyo kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Tumeona katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Kwa kipindi yuko huko jangwani anautafuta uso wa Bwana, Biblia inasema akaongezeka nguvu rohoni. Akaongezeka nguvu rohoni. Akaongezeka nguvu rohoni. Akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo hata na wewe unapomtafuta Bwana Yesu, unapokaa kutafuta uso wake, unapokaa kwenye uwepo wake, hautoki kama ulivyokuwa. Manake nguvu zako za rohoni zitaongezeka, kama jinsi Yohana alivyokaa huko jangwani akiutafuta uso wa Bwana, akikaa katika uwepo wake, akiomba na kuomba na kuomba. Na kuna kitu kilitokea. Kuna kitu kilitokea ambacho tumekiona katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 18, na akaongezeka rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo na wewe unapokaa kwenye maombi haya, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, nguvu za rohoni zikaongezeke, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni. Kwa hiyo tutakwenda kuomba sasa, na tutakapoomba tutaombea prayer point hiyo ya tuombe Mungu tukapate kuongezeka nguvu rohoni, tukapate kuongezeka kiroho katika kila eneo, nguvu zikaongezeka na kadhalika, na maeneo ya kila aina rohoni tukapate kuongezeka. Na tutaombea prayer point ya pili na ya tatu na kadhalika, lakini tutaanza hiyo ya kwanza na tutaendelea hizo nyingine. Lakini kabla tujaanza, tutaanza kwa kumsifu yeye, tutaanza kwa kumwabudu yeye. Kabla tujaanza kumsifu yeye, kabla tujaanza kuomba prayer point hizo, tutaanza kwa kumsifu yeye na kumwabudu. Ni Mungu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu anayestahili kusifiwa, Ni Mungu mzuri. Kwa hiyo tuombe sasa. Anza kwa kumsifu yeye, anza kwa kumsifu yeye. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mwema, wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, wewe Yesu ni Mungu mwenye upendo. Umsifu yeye sasa, mwambie Bwana Yesu tunakusifu wewe. Bwana Yesu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakusifu wewe, Bwana Yesu tunakusifu wewe. Watoto wako tuko mbele zako Jehova, tukikusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakusifu wewe, Bwana Yesu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakusifu wewe Jehova, tunakusifu wewe Bwana Yesu. Mwabudu Yesu sasa, mwabudu Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu tunakusifu, Bwana Yesu tunakusifu watoto wako. Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusifu Jehova, ninakusifu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye sasa, endelea kumsifu yeye sasa, endelea kumsifu yeye sasa. Endelea kumsifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu Bwana Yesu, endelea kumuinua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Msifu yeye sasa, mwambie Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe. Tunakuinua wewe Jehova, tunakuinua wewe Bwana Yesu, tunakuinua wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliyeketi pale mbinguni, uliyeketi juu ya kiti cha enzi Jehova, uliyeketi Bwana Yesu, uliyeketi mahali palipoinuka, Mungu wa Israeli, uliyeketi mahali palipoinuka, tunakuabudu wewe Bwana Yesu, tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe Yesu, tunakuabudu wewe Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe Yesu, tunakuabudu wewe Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe. Mwabudu sasa, mwabudu sasa, mwabudu sasa, usilale, uendelea kumwabudu. Nyanyua mikono yako juu, mwabudu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu wewe. Nyanyua mikono yako juu, mwabudu yeye, mwabudu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuinua wewe, ninakuadhimisha wewe Bwana Yesu, ninakutukuza wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu wewe Jehova katika jina lipitalo majina yote. Ninakuabudu Jehova, ninakuabudu Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu wewe Yesu, ninakuabudu wewe Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu wewe Yesu, ninakuabudu wewe Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu Jehova Nisi, ninakuabudu Jehova Shama. Ni wewe tu unastahili kuabudiwa, ni wewe tu Yesu unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Yesu, tunakuabudu wewe Yesu katika jina lipitalo majina yote. Tunakuabudu wewe Yesu katika jina lipitalo majina yote. Tunakuabudu wewe Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuabudu wewe, Bwana Yesu tunakuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu tunakuabudu, ni wewe tu Bwana Yesu tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuabudu Bwana Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova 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 katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova. Mwabudu yeye sasa, mwabudu yeye sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Bwana Yesu, tunakuabudu wewe Bwana Yesu, tunakuabudu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Jehova, tunakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu wewe Yesu Kristo, tunakuabudu wewe Yesu Kristo, tunakuabudu wewe Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Jehova Nisi, tunakuabudu Jehova Shama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu Bwana Yesu. Mwabudu yeye sasa, mwabudu, endelea kumwabudu yeye, muinue yeye. Wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mwema Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayejibu maombi, tunakuinua. Ni Mungu anayejibu maombi Bwana Yesu, tunakuinua wewe, tunakuinua wewe, tunakuinua watoto wako, tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua wewe. Muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu tunakuinua. Bwana Yesu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunakuinua, Yesu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua wewe, Bwana Yesu tunakuinua wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Jehova Nisi, tunakuinua Jehova Shama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Jehova Nisi, tunakuinua Jehova Shama, tunakuinua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, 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 tunakutukuza, tunakuabudu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuabudu wewe peke yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuabudu wewe peke yako. Ninainama mbele zako Bwana Yesu, nikikuabudu wewe. Mwabudu yeye sasa. Mwambie Bwana Yesu, ni wewe tu Mungu unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Bwana Yesu ninakuabudu. Ni wewe tu Jehova ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua, ninakuinua Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ninakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakashakata rabasakata katika jina la Yesu Kristo. Riko zetreijo legedeke shekredea lakasantro gozakata jeketebe kosotorobosoto likatarada jeketerebe kosotorobokoto ligadara kashanta rabasoto ligedebe sotorobo santa rabakoto lakataba sotorobo kosata liketebe kosotorobo sototo likatatatatatatatata leketebe kosokotorobo kosatata. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu ninakuinua katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakuinua katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakuinua katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu ninakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu tunakuinua watoto wako, Bwana Yesu tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua watoto wako, Bwana Yesu tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunakuinua watoto wako, Yesu tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakuinua watoto wako. Bwana Yesu, tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakuinua watoto wako. Yesu, tunakuinua watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua. Muinue sasa Bwana Yesu, muinue sasa Bwana Yesu, umuinue, muinue, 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 muinue sasa. Rika tarabo soto robo kosate legedebe sotro zakata, katika jina la Yesu Kristo. Rakasantregeda basoto, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa ukapate kuongezeka rohoni, omba sasa ukapate kuongezeka rohoni, omba sasa ukapate kuongezeka rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni na kuzidi sana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, nikaongezeke rohoni, nikaongezeke rohoni kama jinsi Yohana alivyoongezeka rohoni, nami nikaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Niende viwango vingine, sitaki kuwa kama nilivyokuwa Bwana Yesu. Sitaki kuwa kama nilivyokuwa Bwana Yesu. Nikaongezeke rohoni, nikaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, nikaongezeke rohoni, nikaongezeke rohoni, nikaongezeke rohoni, nikaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Rakasantregezokotorobosoto, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, nikaongezeke rohoni. Bwana Yesu, nikaongezeke rohoni. Nguvu za rohoni zikaongezeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, nguvu za rohoni zikaongezeke, ukaongezeke viwango vya rohoni, ukaongezeke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba sasa, ukaongezeke rohoni. Omba sasa, omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako ya kiroho yaende viwango vingine, maisha yako ya kiroho yaende viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Ukaongezeke mama yangu rohoni, ukaongezeke mama yangu rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, in the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ranto zekete shakatarabakoso leketebe kozotorobo santa takasakata. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakasantregejeke pekosoto likasakataka sakarabasoto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna jemedali aliye kama wewe. Ni wewe tu Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuinua, tunakuinua Bwana Yesu, ukatuinue Bwana Yesu katika viwango vya rohoni, ukatuinue Bwana Yesu katika viwango vya rohoni. Tunakuinua wewe Bwana Yesu, tunaliinua jina lako, utuinue viwango vya rohoni Bwana Yesu, utuinue viwango vya rohoni. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba Bwana Yesu ukapate Bwana Yesu ukapate kukuongoza, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka, akuongoze ukapate kuongezeka, akuonyeshe njia ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka rohoni, ukapate kuongezeka rohoni, ukapate kuongezeka na kuzidi sana rohoni. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ukapate kuongezeka na kuzidi sana rohoni katika jina la Yesu Kristo. Likozina legedege jonrigera legedege shakaraba sotorobo jekenika sondrogozana legedege shandregeda basaka katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Rakasata tatata lokosakata soto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakashante lebe kosoto robo kosata likataba soto robo kosata rabasoto katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Oh hallelujah, oh hallelujah, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakashata takasakataraba robo kosakataraba koto robo sakata katika jina la Yesu Kristo. Rakashata tatatata robo kosakataraba koto leketebe kosokoto robo sata liketebe kosoto robo sata leketebe kosoto robo soto liketeke shakataraba kotototo likataka sakataraba sata leketebe kosoto jeketerebe kosoto totototo likataraba santa raba kosoto likedege jeketerebe kosoto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ukapate kuongezeka rohoni, nguvu zako za rohoni zikapate kuongezeka kama jinsi Yohana alivyoongezeka rohoni. Biblia inasema Yohana alikaa jangwani, alikaa jangwani akiwa anautafuta uso wa Bwana. Biblia inasema na akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. Mwanake mwanzoni alikuwa ni dhaifu, lakini alivyoendelea kutafuta uso wa Bwana akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. Manake viwango vyake vya kiroho viliongezeka, manake viwango vyake vya kiroho viliongezeka. Na wewe unapokaa kwenye maombi haya ya kuongezeka, ukapate kuincrease, ukapate kuongezeka, ukapate kuincrease, ukapate kuongezeka rohoni, ukapate kuongezeka, nguvu zako za rohoni zikaongezeke, uende viwango vingine vya kiroho, uende viwango vingine vya kiroho, uende viwango vingine vya kiroho katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke mama yangu, baba yangu, ukaongezeke, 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 nguvu za rohoni zikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, nguvu za rohoni zikaongezeke, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Mume wako akaongezeke, mke wako akaongezeke, watoto wako akaongezeke, ndugu zako akaongezeke, ongezeke rohoni, ongezeke rohoni, ongezeke rohoni, ongezeke rohoni. Walikuwa hawawezi kuomba, wakaongezeke sasa. Walikuwa wanaomba dakika 5, wakaongezeke, wakaombe zaidi na zaidi na zaidi, wakaongezeke. Mama, ulikuwa huwezi kuomba muda mrefu, ukaongezeke sasa, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huwezi kusoma Biblia, ukaongezeke sasa, ukasome na kusoma na kusoma na kusoma, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni, ukaongezeke rohoni katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba sasa, usinyamaze kimya, usifunge kinywa chako, uendelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba ukapate kuongezeka rohoni, ukapate kuongezeka rohoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa uchumi wako ukapate kuongezeka. Omba sasa uchumi wako ukapate kuongezeka. Omba sasa uchumi wako ukapate kuongezeka.
Omba mji wowote uliopo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika mji huo. Omba ukapate kuongezeka katika mji huo. Uwe ni Dar es Salaam, upo Dar es Salaam, upo Mwanza, upo mkoa wowote uliopo au nchi yoyote uliopo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika nchi hiyo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika nchi hiyo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika mkoa huo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika jimbo hilo. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika kijiji hicho, katika mtaa huo. Omba Mungu ukapate kuongezeka, ukapate mali humo katika hiyo nchi, ukapate mali humo katika hiyo nchi, ukapate mali katika hiyo nchi, ukapate mali katika wilaya hiyo, ukapate mali katika mkoa huo, ukapate mali katika kijiji hicho. Omba Mungu ukapate kuongezeka. Omba Mungu ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke na kuzidi sana kama Israeli alivyoongezeka akiwa Goshen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 43 mstari wa 27. Mwanzo sura ya 47 mstari wa 27. Biblia inasema hivi: Israeli akakaa katika nchi ya Misri. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Tazama neno hili, Israeli Yakobo sasa akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen. Israeli maana yake watoto wote wa Yakobo wote walikaa humo. Nchi gani? Nchi ya Misri. Tazama hichi kitu. Tazama katika nchi ya Goshen wakapata mali humo, wakapata mali humo. Sehemu yoyote na wewe uliopo ukapate kupata mali. Sehemu yoyote uliopo, nchi yoyote uliopo, ukapate kupata mali, ukapate kupata mali, ukapate kuongezeka na kuzidi sana. Nchi yoyote uliopo ukapate kupata mali, ukapate kuongezeka na kuzidi sana. Oh, haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakasatatatatatatata reketebekosototototото likashakarabasontrogodododo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Uchumi wako ukapate kuongezeka kama Israeli ilivyoongezeka, uchumi wake ulivyoongezeka, alivyoongezeka na kuzidi sana, na ukapate kuongezeka kama alivyopata mali akiwa Misri, na wewe ukapate kuongezeka na kupata mali nyingi katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako. Omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako. Ombea uchumi wako sasa, ombea uchumi wako sasa, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa ukapate kuongezeka. Omba sasa ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika sata rabakata basoto. Omba sasa, omba, omba sasa mama yangu, baba, omba, omba, usilale. Omba, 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 omba sasa, usilale wala usikae kimya. Fungua kinywa chako, omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako, ukapate kuongezeka katika uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako, omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Rakatatatatata lekesheketebe kosoto rakatata robokosotototototo lekesheketebe kosoto robokosata katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Katika nchi uliopo, omba ukapate kuongezeka, uchumi wako ukaongezeke, ukapate mali katika nchi hiyo, ukapate mali katika mkoa huo, ukapate mali katika wilaya hiyo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa ukapate kuongezeka katika uchumi wako, omba ukapate kuongezeka katika uchumi wako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa mama yangu, omba sasa mama yangu katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka katika uchumi wako. Usinyamaze kimya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mama yangu, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mama yangu, omba ukapate kuongezeka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa baba yangu, omba sasa mama yangu, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba uchumi wako ukaongezeke, uchumi wako ukaongezeke, uchumi wako ukaongezeke, ukaongezeke na kuzidi sana katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke na kuzidi sana kama neno la Mungu ambalo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 47 mstari wa 27, kama neno la Mungu linavyosema kama neno la Mungu linavyosema katika hiyo Mwanzo 47 mstari wa 27, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ukaongezeke, endelea kuomba ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ukaongezeke, endelea kuomba ukaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rika sante rebekete bekosoto robosata like shekete bekoto robosoto to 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 laka shata ta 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 robo sante neme kosoto robosoto like shekete beko robosata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka, ukapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukapate kuongezeka, omba ukapate kuongezeka, uchumi wako ukaongezeke. Omba uchumi wako, omba uchumi wako, omba uchumi wa familia yako, omba uchumi wa mke wako, omba uchumi wa mume wako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba uchumi wa ndugu zako. Omba sasa, omba sasa, ukaongezeke, uchumi wako ukaongezeke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Una kazi, ombea tu uchumi wako ukaongezeke, milango ya kazi itafunguka. Una hata mtaji, ombea uchumi wako ukaongezeke, milango ya mtaji itafunguka. Una cha kufanya, wewe omba tu, ombea uchumi wako, mwambie Bwana Yesu, uchumi wangu ukaongezeke. Utashangaa milango inafunguka, utashangaa milango inafunguka. Omba, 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 omba sasa katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wangu ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wangu ukaongezeke na kuzidi sana katika jina lipitalo majina yote. Uchumi wangu ukaongezeke na kuzidi sana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, uchumi wako ukaongezeke. Endelea kuomba, uchumi wako ukaongezeke. Endelea kuomba, uchumi wako ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yote ulipo unafanya kazi, omba ukaongezeke kazini, omba ukaongezeke kazini, omba ukaongezeke kazini, omba ukaongezeke kazini. Sio miaka yote uko vile vile, sio miaka yote uko vile vile, haujawa promoted. Omba, omba, ombea uchumi wako. Ukiomba uchumi wako utakuwa promoted kazini, ukaongezeke kazini kwako, ukaongezeke kazini kwako, ukaongezeke kazini kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ukaongezeke. Endelea kuomba ukaongezeke. Kataa kuwa kama ulivyokuwa, kataa kuwa kama ulivyokuwa. Kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa. Kaongezeke sasa, ukaongezeke kazini kwako, ukaongezeke kazini kwako, ukaongezeke kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wako uongezeke, uchumi wako uongezeke. Kama ni kupitia mshahara ukaongezeke, kama ni kupitia mshahara ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Rika ta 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 robo kosoto to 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Rika santa ta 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 robo kosoto to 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 katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke katika kila eneo la maisha yako. Kaongezeke sasa, ukaongezeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo.
Ukaongezeke sasa, ukaongezeke sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukaongezeke mama yangu kazini kwako, ukaongezeke kazini kwako. Kama unafanya biashara, ombea biashara yako ikaongezeke, ombea biashara yako ikaongezeke, ombea biashara yako sasa, ombea biashara yako sasa, ikaongezeke, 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 ikaongezeke. Omba sasa, omba sasa, kuongezeka kwenye biashara yako, ukaongezeke, ukaongezeke, wateja wakaongezeke, wateja wakaongezeke. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, katika jina la Yesu Kristo. Omba ukaongezeke kwenye biashara yako, omba ukaongezeke kwenye biashara yako, omba ukaongezeke kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ukaongezeke kwenye biashara yako, ukaongezeke kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwenye biashara yako, ukaongezeke kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwenye biashara yako, ukaongezeke kazini kwako, ukaongezeke biashara yako ikaongezeke, ikaongezeke biashara yako, ikaongezeke biashara yako. Ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, kuongezeka katika uchumi wako, kuongezeka katika biashara yako. Ombea biashara yako sasa, mama yangu unayefanya biashara, baba unayefanya biashara, ombea biashara yako, ombea biashara yako. Usinyamaze kimya, ombea biashara yako, ombea biashara yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ombea biashara yako, ombea biashara yako, ombea biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Iombee biashara yako ikaongezeke, iombee biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikaongezeke katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Wateja wakaongezeke kwenye biashara yako. Omba sasa, wateja wakaongezeke kwenye biashara yako, uchumi wako ukaongezeke, faida ikaongezeke. Ombea biashara yako, ombea biashara yako, ombea biashara yako, ukaongezeke kwenye biashara yako, ukaongezeke kwenye biashara yako, mtaji wako ukaongezeke, mtaji wako ukaongezeke. Omba mama yangu, mtaji wako ukaongezeke, mtaji wako ukaongezeke, mtaji wako ukaongezeke, mtaji wako ukaongezeke, faida zikaongezeke, faida zikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba kuongezeka kwenye biashara yako, kuongezeka kwenye biashara yako, kuongezeka kwenye biashara yako. Kama Israeli ilivyokuwa inaongezeka, na wewe ukaongezeke vile vile. Kama Israeli ilivyokuwa inazidi sana, na wewe ukazidi vile vile, ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke. Ongezeka, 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 ongezeka sasa, ongezeka sasa, ongezeka sasa. Tamka neno juu ya biashara yako, biashara yako ikaongezeke. Tamka neno juu ya uchumi wako, uchumi wako ukaongezeke. Tamka neno juu ya uchumi wako ukaongezeke. Tamka neno juu ya mshahara wako ukaongezeke. Tamka kila eneo la maisha yako likaongezeke, likaongezeke, likaongezeke. Kila eneo la uchumi wako likaongezeke. Wewe ni kilimo, unafanya kilimo, unafanya chochote, vikaongezeke. Eneo lolote la uchumi wako likaongezeke, biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako iongezeke, biashara yako iongezeke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Biashara yako iongezeke sasa mama yangu, biashara yako iongezeke sasa mama yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni leo, leo ni leo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Leo ni leo mpaka kieleweke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vinaongezeka, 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 vinaongezeka. Kila roho zilizokuwa zinakufyonza nguvu za rohoni, zilizokuwa zinakufyonza kwenye uchumi wako, iwe ni roho za madeni, roho za kila aina, roho za chuma ulete, zilizokuwa zinakufyonza kwenye biashara yako, zinachomoka zinaondoka, zinachomoka zinaondoka. Unaongezeka mama yangu, unaongezeka mama yangu. Roho za kila aina zilizokuwa zinakunyonya uchumi wako, zilizokuwa zinakunyonya kazini kwako, zilizokuwa zinakunyonya kwenye eneo lolote la biashara yako, eneo lolote lile, zilizokuwa zinakunyonya, zinachomoka zinaondoka, zinachomoka zinaondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizokuwa zinakuzuia usiongezeke, kila roho zilizokuwa zinakuzuia usiongezeke, zinachomoka katika jina la Yesu, zinachomoka katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za giza zinaweza kuzuia usiongezeke. Ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Ninazikemea hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninazikemea hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zinazozuia usiongezeke, kila roho zinazozuia usiongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo. Rakatatatata reketetetetetete rakatatatata jeketeteteteta rakatata yeketebekosoto rikatatatata jekete jorobosonto legadaga jokotorobokozata leketege jokotorobokozatata yangadajododo ikarabasantadadada katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke mama yangu. Roho za kila aina zilizokuwa zinakuzuia usiongezeke, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Unayemzuia mama huyo asiongezeke kwenye uchumi wake, asiongezeke rohoni, hizo roho zote ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hizo roho, roho za kila aina zinazokuzuia usiongezeke, roho za kila aina zinazokuzuia usiongezeke kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako ya rohoni, kwenye ndoa yako, kwenye eneo lolote lile, roho za kila aina zinakuzuia usiongezeke, usiongezeke, hizo roho ziondoke. Kemea hizo roho mama yangu, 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 kemea, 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 kemea zote ziondoke, kemea zote ziondoke, iwe zimekaa kwenye miguu yako, iwe zimekaa kwenye magoti yako, iwe zimekaa kwenye tumbo lako, iwe zimekaa kwenye kifua chako, iwe zimekaa kwenye shingo yako, kwenye koo lako, kwenye ulimi wako, kwenye macho yako, kwenye mikono yako, kwenye mgongo wako, kwenye mabega yako, sehemu yoyote ya pepo unayemzuia mama huyu asiongezeke, unayemzuia baba huyu asiongezeke, unayemzuia binti huyu asiongezeke, kwenye eneo lolote lile, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo, toka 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 kwa damu ya Yesu Kristo. We pepo unayemzuia binti huyu asiongezeke kwenye mahusiano yake, asiongezeke, kila akichumbiwa uchumba unaenda tu, hauvuki hatua fulani, kwa maana roho zinazuia asiongezeke binti huyo, asifikie hatima ya ndoa yake, asifikie kile kiwango ambacho Mungu anataka. Kila roho ambazo zinazuia mama huyo asiongezeke, zinazozuia baba huyo asiongezeke kwenye afya yake, afya yake imekuwa anaumwa siku zote, amekuwa anaumwa siku zote. Kuna roho tu zinazuia afya yake isiongezeke, isiende kwenye level fulani. Ninakemea hizo roho mama yangu, kemea hizo roho baba yangu, kemea hizo roho, kemea katika jina la Yesu Kristo, kemea katika jina la Yesu Kristo. Simama omba baba yangu, simama omba mama yangu, omba, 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 omba sasa, usikae kimya, omba sasa. Moto kama hari hapa, moto umewaka hapa nyumbani kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Roho za kila aina zinazozuia usiongezeke, zinazozuia mtaji wako usiongezeke, zinazozuia faida yako isiongezeke, zinazozuia biashara yako isiongezeke, zinazozuia mshahara wako usiongezeke, zinazozuia usipate promotion kazini, zinazozuia usipate visa, chochote chochote zinazozuia usipate visa, zinazozuia usipate watoto, zinazozuia usipate chochote, hizo roho ziondoke, ziondoke, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka we roho, toka we roho, toka we pepo, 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 toka, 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 mwachie baba huyu, toka, mwachie baba huyu, toka, mwachie baba huyu, toka, mwachie baba huyu, toka, mwachie mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu amefanya kazi miaka yote, lakini haongezeki, yuko vile vile, vile vyombo alivyoolewa navyo, alivyopewa kwenye send-off, hajaongezeka tena, hajaongezeka, hajaongezeka. Alivyoanza kazi vile vile alivyokuwa kwenye nyumba ya kupanga na kadhalika, yuko vile vile, hakuna, hasongi mbele, hasongi mbele, haongezeki. Roho zinazozuia mama usiongezeke, zikemee katika jina la Yesu, zikemee katika jina la Yesu. Watoto wako hawaongezeki darasani, watoto wako hawaongezeki darasani, hawaongezeki uzito, hawaongezeki afya kwenye eneo la afya, hawaongezeki, hawaongezeki kiroho, hawaongezeki kwenye eneo lolote. Kemea, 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 kemea.
Kemea hizo roho zinazozuia usiongezeke, zikemee katika jina la Yesu Kristo, zikemee katika jina la Yesu Kristo. Roho za kila aina zinazozuia usiongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Moto umewaka, moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu. Rakatatatata zodozokotarabasita leketegejeketa rakatatatatata jeketebekosotorobokota legedebeshotorobokotaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila roho zinazokuzuia usiongezeke, chochote kinachokuzuia usiongezeke kwenye eneo lote la maisha yako, viondoke katika jina la Yesu, viondoke katika jina la Yesu. Vinavyokuzuia usiongezeke, vinavyokuzuia usiongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vyote vinavyokuzuia usiongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakatatatata jeketebekosototoposokotorobokota katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba mama yangu, ukapate kuongezeka kwenye uchumi, kiuchumi ukapate kuongezeka, biashara yako ikapate kuongezeka, wateja ukapate kuongezeka. Omba sasa ukaongezeke, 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 ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, ukaongezeke kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Rika ta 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 katika jina la Yesu Kristo. Rakatejeketebeshokotoroboshoto reketebeshotorobokosakatatatata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke baba yangu, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika santa ketebekosoto katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Wateja wakaongezeke, mtaji wako ukaongezeke, biashara yako ikaongezeke. Omba, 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 omba kwenye masomo yako ukaongezeke binti, kwenye masomo yako ukaongezeke kijana. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, ukaongezeke kwenye kila eneo la maisha yako. Taja ni eneo gani unataka uongezeke, litaje sasa. We litaje, usiogope. We taja, Bwana Yesu nikaongezeke kwenye eneo fulani, Bwana Yesu nikaongezeke kwenye eneo fulani. We taja, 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 taja sasa. Anakusikiliza Bwana, anakusikiliza. We taja tu ni eneo gani unataka ukaongezeke, ni eneo gani unataka ukaongezeke. Taja ukaongezeke sasa. Taja, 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 taja katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke kwenye eneo gani? Taja sasa ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Rakataba soto robo sota katika jina la Yesu Kristo. Taja sasa ukaongezeke, taja sasa ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo ukaongezeke, kwenye kila eneo ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Rika ta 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 yoko jakataraba sonto to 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 leketegejeketeba konso to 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 katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu. Watoto wako wanahitaji kuongezeka, watoto wako wanahitaji kuongezeka, wakaongezeke sasa. Taja eneo lolote unaotaka kuongezeka, litaje sasa, litaje sasa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke, ukaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu. Ukaongezeke sasa, ukaongezeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Rakasatatatata katika jina lipitalo majina yote, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, ukaongezeke kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, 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 ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke.
Katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, ukaongezeke kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke mama yangu, ukaongezeke baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke, ukaongezeke. Taje eneo lolote unalotaka kuongezeka, litaje, litaje, sema eneo fulani nikaongezeke kwa eneo fulani, nikaongezeke kwa eneo fulani, nikaongezeke kwa eneo fulani, nikaongezeke kwenye eneo fulani, nikaongezeke kwenye eneo fulani. Litaje hilo eneo, litaje hilo eneo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Taje eneo lolote unataka kuongezeka. Bwana anakusikiliza sasa, na unaongezeka, na unaongezeka sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kuongezeke, endelea kuomba kuongezeka, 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 kuongezeka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Taji eneo lolote unalotaka kuongezeka, litaje hilo eneo unalotaka kuongezeka, litaje hilo eneo unalotaka kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Ni huduma yako. Taja, taja, taja eneo lolote lile unahitaji kuongezeka, unahitaji kuongezeka, unahitaji kuzidi sana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukilitaja hilo eneo, ukilitaja hilo eneo, ukilitaja hilo eneo, ukilitaja hilo eneo, iwe ni ndoa yako, unahitaji uongezeke, upendo kwenye ndoa yako ongezeke, furaha iongezeke kwenye ndoa yako. Wewe omba tu, omba, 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 omba sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba amani ya Kristo ikaongezeke katika kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke katika kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke. Ile amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika kila eneo la maisha yako. Ikaongezeke kwenye ndoa yako, ikaongezeke kwenye biashara yako, ikaongezeke kazini kwako, ikaongezeke kwenye afya yako. Amani ya Kristo ipitayo ufahamu ikaongezeke kazini kwako, ikaongezeke kwenye biashara yako, ikaongezeke kwenye ndoa yako. Kwenye ndoa yako amani ya Kristo ikaongezeke. Ukisoma Danieli sura ya 6 mstari wa 25. Danieli sura ya 6 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, akasema, amani na iongezeke kwenu, na amani iongezeke kwenu. Maana yake hii amani ina viwango, inazidi. Hii amani na viwango inazidi. Hii amani iwe na viwango. Kwa maana yake hii amani iwe inaongezeka. Ile amani ambayo ulikuwa nayo kabla hujampokea Kristo, ulipompokea Kristo, amani hii ikaongezeka. Amani hiyo unavyozidi kumtafuta Kristo, unavyozidi kulishika neno lake, unavyozidi kumjua neno la Mungu, hiyo amani inazidi kuongezeka ndani yako, inazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo hayo mema yatakapokujia. Unapomjua Mungu, hiyo amani ya Kristo ndani yako inaongezeka. Omba sasa amani ya Kristo ikapate kuongezeka ndani yako. Amani ya Kristo ikapate kuongezeka kwenye maisha yako. Amani ya Kristo ikapate kuongezeka kwenye uchumi wako. Amani ya Kristo ikapate kuongezeka kwenye kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke. Amani ya Kristo ikaongezeke. Amani ya Kristo ikaongezeke kwenye kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke kwenye kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke. Amani ya Kristo ikaongezeke. Amani ya Kristo ikaongezeke kwenye kila eneo. Omba amani ya Kristo sasa. Omba amani ya Kristo sasa kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako. Amani ya Kristo, amani ya Kristo. Omba amani ya Kristo. Amani ya Kristo iongezeke. Amani ya Kristo kwenye uchumba wako. Amani ya Kristo binti, omba kwenye uchumba wako. Amani ya Kristo kijana kwenye uchumba wako. Omba amani ya Kristo baba, mama kwenye ndoa yako. Amani ya Kristo ikaongezeke. Amani ya Kristo ikaongezeke. Ile amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika jina la Yesu. Hiyo amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika jina la Yesu. Hiyo amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani ipitayo ufahamu, hiyo amani ipitayo ufahamu, hiyo amani ipitayo ufahamu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ipitayo ufahamu, amani ipitayo ufahamu, amani ipitayo ufahamu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika sante neme zoto robokoto jeketebe korobosata yakatarabasakatarabasoto legedebe kontorobosakatarabasata legedegedebe soto rakasakatarabasoto leketebe kosoto robosata rabakoto reketebe koto robosata tatatata yeketebe kosoto tototototo katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Raba santa ta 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 ta, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke ndani yako. Amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke ndani yako. Hiyo amani ya Kristo, hiyo amani ya Kristo ikaongezeke katika jina la Yesu. Amani ya Kristo ikaongezeke, amani ya Kristo ikaongezeke, amani ya Kristo ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani ya Kristo ikaongezeke, hiyo amani ya Kristo ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakatatatatata, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika kila eneo la maisha yako. Amani ya Kristo ikaongezeke, amani ya Kristo ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo ikaongezeke, amani ya Kristo ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Amani ya Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke, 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 ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke, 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 ikaongezeke. Amani ya Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakasata ta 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 ta, katika jina lipitalo majina yote. Amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke, amani ya Kristo Bwana Yesu ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo ikaongezeke, amani ya Kristo ikaongezeke kwenye ndoa yako. Mama, ombea eneo lolote ambalo unataka amani ya Kristo iongezeke. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo Bwana Yesu, amani ya Kristo Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Lakasokotorobo santanana jeketerebe sotorobo kototo leketeketebe kosotorobo sata lakasantene jokorobo santalaba ikatatatatata yeketeke shotorobo kosatata, katika jina la Yesu Kristo. Rabasonto no zotodo yekedege jodo zana ikarabasante neme kosototototo yekete shekete rabasoto leketebe kontrokotototo yeketebe konsotototo lakashakata rabasototo lakatada jokotototo yeketeke teke shoto robosoto rabakosokoto robokoto robosakata robokotopokosatata leketeke sheketebe kosoto rabasanto nomoza legedebe konsonomo legedege jaka rabasanto robo ligadaba santa rabasaka robogoza tatatatata ikarabasanta daba yokotodo zakatatata yokogogogo zakataraba likadadada zakatarabo, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo ndani ya moyo wako mama yangu, amani ya Kristo ndani ya moyo wako baba yangu. Amani ya Kristo ikaongezeke ndani yako, amani ya Kristo ikaongezeke ndani yako, amani ya Kristo ikaongezeke ndani yako.
Amani ya Kristo ikaongezeke kwenye kila eneo, kaongezeke kwenye kila eneo, kaongezeke kwenye kila eneo, kaongezeke katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nikaongezeke, nikaongezeke, nikaongezeke. Tamka nikaongezeke, nikaongezeke, nikaongezeke. Tamka nikaongezeke, tamka nikaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama mmoja umepanga mahali, umepanga ni muda mrefu sasa, umepanga hapo muda mrefu sana, miaka umepanga kwenye nyumba, na toka ulivyopanga hauongezeki, hauongezeki, na yule mwenye nyumba anakuongezea kodi kila siku, anakuongezea kodi kila siku, na amekuhakikishia hautahama, hautaweza kuhama, na kama ukihama hautaenda sehemu nyingine utaweza kukaa, wala hautajenga ya kwako, wala utafanya nini. Kwa una struggle, na si kwamba huna uwezo wa kuweza kufanya hicho kitu, kujenga na kadhalika, uwezo nao, lakini ume struggle, umekaa kwa muda mrefu sana hapo, umekaa kwa muda mrefu sana hapo. Kwa cha kufanya, kataa yale maneno ambayo mwenye nyumba alikutamkia, yafute kwa damu ya Yesu, alafu tamka neno jipya kwamba nitaongezeka, nitaongezeka. Kuna kitu ambacho amefanya kwenye maisha yako yule mzee. Kwa wewe tamka neno, futa yale maneno aliyokutamkia, futa chochote kilichofanyika juu yako, alafu tamka ninaongezeka sasa, ninaongezeka sasa, ninaongezeka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke mama yangu, wewe na familia yako, mkaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, nikaongezeke, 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 nikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo nikaongezeke, kwenye kila eneo nikaongezeke, kwenye kila eneo nikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo nikaongezeke, kwenye kila eneo nikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke baba yangu, ukaongezeke baba yangu, ukaongezeke baba yangu, kwenye uchumi wako ukaongezeke, kwenye uchumi wako ukaongezeke. Hata kama kuna mtu alikutamkia neno, hautatoka level hii, wewe utakuwa hivi hivi siku zote. Futa maneno hayo, futa maneno hayo, futa maneno hayo, yafute kwa damu ya Yesu. Sema nafuta maneno yote niliyotamkiwa, ninafuta maneno yote niliyotamkiwa kwamba sitaongezeka, kwamba nitakuwa hivi hivi. O, futa maneno hayo, futa maneno hayo. Wamekutamkia uzao wa tumbo lako hautaongezeka. Wewe futa maneno hayo, yafute. Kumbuka neno la Mungu linavyosema katika Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema na Mungu akawabarikia akawaambia mkaongezeke, mkaongezeke, mkaongezeke. Kama hauna mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako, sema uzao wa tumbo langu kaongezeke, uzao wa tumbo langu umebarikiwa, uzao wa tumbo langu kaongezeke. Tamka juu ya uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lako kaongezeke, uzao wa tumbo lako kaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Namaseketemekarabasata legedebesontorobosata legedebesotorobokotoboshata katika jina la Yesu Kristo ukaongezeke. Kila maneno aliyokutamkia tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta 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 kwa damu ya Yesu. Waliokutamkia kwamba maisha yako yatakuwa ya hivi hivi, biashara yako itakuwa ya hivi hivi, haitaongezeka, hautaongezeka kwenye eneo lolote. Futa maneno hayo, futa maneno hayo, futa maneno hayo kwenye elimu yako. Walikutamkia kwamba hautaongezeka, wewe utakuwa wa level hii hii, wewe utakuwa namba hii hii. Futa maneno hayo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rika shata ta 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 ta, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, yafute, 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 yafute katika jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa kila maneno aliyokutamkia, yafute kwa damu ya Yesu. Kila maneno aliyokutamkia yafute kwa damu ya Yesu. Yafute kwa damu ya Yesu Kristo, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, yafute, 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 yafute katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, katika Katika jina la Yesu Kristo. Futa maneno yote aliyokutamkia, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yafutike maneno hayo, yafutike maneno hayo, yafutike maneno hayo, yafutike maneno hayo, katika jina la Yesu Kristo. Waliokutamkia hautasogea, hautaongezeka. Futa maneno hayo mama yangu, futa maneno hayo baba yangu, waliokutamkia kwenye eneo lolote lile, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yafute kwa damu ya Yesu. Yafute kwa damu ya Yesu Kristo. Yafute maneno yote waliokutamkia. Waliokutamkia afya yako itaendelea kuwa namna hii hii, utaendelea kuwa mgonjwa miaka yote. Futa maneno hayo. Sema ninafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya ya kuongezeka. Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Yesu, nasema asante kwa kuongezeka. Ninasema asante kwa kuongezeka. Ninasema asante kwa kuniongeza. Ninasema asante Bwana Yesu. Ninasema asante. Ninasema mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu sasa. Katika jina la Yesu, shukuru, shukuru, shukuru sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Rakashakatabasokotorobo. Leketebekosotorobo sata. Katika jina la Yesu Kristo. Rabasata rabashakata. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Likashakatabakotorobo. Jeketebekosotorobokoto. Ikarabasante nema soto. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rikatabashakatababa. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe tu Bwana Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Jehova Nisi. Ni wewe tu Jehova Shama. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rakashatatatata. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu. Rantenenene zokorobo satatatata yeketebe kosotorobo sata. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Rakasatatatata korabasatatatata. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Lika sante neme ketaba. Meketebe kotorobo kosatata. Leketebe kosotorobo kotorobo sata. Leketegejekete mesoto. Legedegejokotorobo satatata. Yakakakakakashakatatata. Robo sante tetetetetete. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu sasa, mshukuru Bwana Yesu sasa. Katika jina la Yesu Kristo, mshukuru Bwana Yesu kwa kufanya jambo kwenye maisha yako. Mshukuru Bwana Yesu kwa kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, nasema asante.